Bana, katika orodha iliyotolewa na mtandao wa African Fact Zone umeorodhesha wasanii waliosikilizwa zaidi wa mwezi katika mtandao wa Spotify, mtandao mkubwa kabisa katika soko au kuuza muziki duniani. Katika orodha hiyo wametajwa wasanii wengi kutoka nchini Nigeria, Ghana, mataifa ya Kiarabu ambayo yako barani Afrika. Lakini pia kuna Cameroon pale, kuna Libianca kutoka Cameroon. Namba 1 ni REMA, namba 2 REMA kutoka Nigeria, namba 2 ni TAYLA kutoka Afrika Kusini, 3 ni Burna Boy Afrika Kusini, namba 4 ni Tems na namba 5 ni Libianca kutoka Cameroon. Ayra Starr Nigeria pia. Alafu Soolking kutoka Algeria, alafu Wizkid Nigeria, CK Nigeria, Davido Nigeria, hii top 10. Katika orodha ukiangalia ni wameenda kikanda. Kuna wasanii kutoka Nigeria, yani Afrika Magharibi, kuna wasanii kutoka Afrika Kusini, kuna wasanii kutoka Afrika ya Kaskazini, lakini hakuna wasanii kutoka Afrika Mashariki na Kati katika orodha hiyo inavyoonyesha. Wewe unahisi shida ni nini? Shida ni kwamba wasanii katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati hawafanyi mziki unaoendana na soko la mziki barani Afrika ili kulingana na wenzao, au shida iko wapi? Hatuna connection, hatuna exposure, au shida ni nini? Afrika Mashariki, sio tu Afrika Mashariki bali ni Afrika Mashariki na Kati, Kongo wapi, hakuna taifa hata moja. Sasa tatizo nini kwa mziki wa Afrika Mashariki pamoja na Kati? Mbona hauingii katika ushindani kwa mataifa kama ya Magharibi na mataifa ya Kusini na Kaskazini mwa bara la Afrika? Shida iko wapi kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki? Mimi ni Elmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi na toa maoni yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho tumekianzisha mjadala.